Bado tunaendelea kuangalia jinsi ya kureview hizi national frameworks, ambapo kwenye lesson ya leo tunaenda kuangalia sasa jinsi ambavyo unaweza uka review sectoral plans and policies kama sehemu ya framework za kureview, ambapo dhumuni la kureview his document sectoral policies and strategies ni kuensure sector alignment, kuensure kwamba unachokifanya kina align na mambo ya kisekta yako, yaani unachangia kwenye zile sectoral transformation plans kama zipo. Watu wa sekta ya afya huwa tunakuwa tuna health sector strategic plan, tuna health policy na policy nyingi nyingi tu ambazo zinagusa taasisi zetu. Kwa hiyo tunataka kuangalia kama tuna align na hizo, lakini pia tunatoa guide na technical direction. So the purpose of reviewing sectoral plans and policies is to ensure that institutional strategies are aligned with sector-specific priorities, technical standards, and the policy directives relevant to the institutional mandate. Hiyo ndio dhumuni kubwa la kupitia hizi document, ambapo roles kwenye strategic planning ni ku sectoral plans and policies huwa zina provide technical direction and define sectoral priorities. Their review ina ensure that institution strategies are coherent with the sector goals and they contribute effectively to the sector outcome. Zinakuwa relevant kwenye sectoral priorities na zinachangia kwenye kufikia outcomes za kisekta. Alafu tukienda kwenye scope ya analysis, tunafanya policy, tunafanya guidelines kama zipo, tunafanya plans kama zipo, ndio document ambazo tutazipitia. Step ni ile ile ku identify documents, ku extract priorities, ku assess relevance, ku define implication. Analytical tool, nita provide pia analytical tool ya kufanya sector alignment. Haitofautiani sana na ile. Sasa yenyewe una identify sera unayoipitia au hiyo nyaraka ya kisera, na identify vile vile gaps kama zipo, what are the issues, gaps kama zipo, una identify implication kwa taasisi, unakuwa umefanya sector. So analysis is conducted using structured matrix that captures sectoral document, key priorities, relevance to institution mandate and strategic implication. Hayo ndio mambo makubwa ambayo kwenye hiyo tool yapo. Na tool nitaiprovide hapa chini ya video kwa wale ambao wame subscribe kwenye darasa la strategic planning, master class ya strategic planning ni bure, ambalo kama huja subscribe na unaangalia hii YouTube, basi hakikisha unatuma ujumbe kwenye namba 0744 08 50 50. Andika tu ujumbe wa WhatsApp niunge, utapewa link ya kuweza kujisajili kwenye darasa la bure kabisa ambalo linafundisha master class ya kufanya strategic planning for public institutions. Hope mtakuwa mmeenjoy. Tuonane katika kipindi kinachofuata.